This is BMTV online channel.
Kwa siku ya leo nadhani limeshika headline katika siku mbili hizi ni la mchezaji wetu Ramadhani Kabwili ambaye alizungumza kwenye kituo kimoja cha radio hapa jijini Dar es Salaam. Sisi kama klabu tumemuita Kabwili kwa sababu bado alikuwa na matatizo ya kifamilia. Tumemuita tukae naye atueleze kinaga ubaga juu ya swala hili, kwa sababu yeye alipolizungumza Kabwili ilikuwa anazungumzia historia. Unajua, unapozungumzia historia sidhani kama mtu anaweza akakuhukumu kwa kuzungumzia historia. Kwa sababu malalamiko rasmi kabisa juu ya swala alilolisema Kabwili yalitolewa tarehe 12 mwezi wa pili 2019 na kocha Mwinyi Zahera. Yale yalikuwa malalamiko rasmi. Kwa hiyo action zingechukuliwa pale. Mchezaji wetu hapa alikuwa anatoa historia yake tu, uzoefu wake kucheza mechi kubwa kama ile na umri wake ni mdogo, changamoto gani alikutana nazo, kwa hiyo akaelezea hizo changamoto. Kwa hiyo kwa sababu limekwenda hivyo, na sisi tunasema tumemwita mchezaji wetu tukae naye atueleze kinaga ubaga nini kimetokea, tukusanye evidence zote tuzipeleke kwenye vyombo husika, vyombo vya sheria ambavyo vinaweza kuchunguza haya maswala. Halafu ndio wao sasa watateki huko kutoka kwenye uchunguzi wa kisheria. Hatuamini katika kukaa kwenye kamati na kujadili kauli iliyotolewa redioni juu ya tuhuma hizi, kwa sababu ni tuhuma za kijinai, sio za kimaadili. Sisi tunaamini hivyo, ndio maana tunataka tuende kwenye vyombo vya kisheria, vyombo vya ulinzi na usalama vitusaidie kuchunguza swala hili. Kesi hii ya Kabwili ilikuwa yeye aliitwa kama mkurugenzi wa ile michuano yake ya Gipco anayoiendesha kule Tabata. Kwa hiyo alikwenda kuelezea mafanikio ya ile michuano yake. Lakini katika hali ya kawaida, unajua sisi waandishi tulivyo, akaulizwa hilo swali ambalo lilikuwa linahusisha klabu pia na yeye mwenyewe kama mchezaji na klabu yake ya Yanga. Kwa hiyo alipolijibu ndio likaleta shida. Lakini utaratibu uko vizuri na tumesema wazi kwamba kama kuna taratibu za ndani ambazo tunaziona amezikiuka, basi zitakuwa za huku ndani kulingana na hicho ambacho amekitenda.
This is BMTV online channel.